Habari ndugu mteja, karibu kwenye mwendelezo wa video zetu za Levanda POS. Video hii imeandaliwa kwa ajili ya kukuonesha jinsi ya kusajili bidhaa zako na kuweka idadi ya bidhaa zako kwenye mfumo wa Levanda POS. Tumetoka kutengeneza akaunti mpya inaitwa Samata Fashion ambayo inajishughulisha na masuala ya mavazi. Utaona kwa akaunti mpya hapa juu kuna mwongozo hapa inakwambia tayari umeshafanikiwa kufungua account, umeshatengeneza duka ambalo ni Samata Fashion. Nakwambia hatua inayofuata ni kutengeneza bidhaa. Unaweza ukasoma jinsi ya kutengeneza bidhaa, maelezo jinsi ya kutengeneza bidhaa, au ukabonyeza tengeneza bidhaa kwa ajili ya kwenda kutengeneza hizo bidhaa zako. Mimi sitotumia huu mwongozo, nitakuelewesha tu hapa kupitia kwenye akaunti hii. Utakuja hapa kwenye bidhaa, unaona kuna hizi button ziko hapa zinaenda kushoto na kulia. Na pia kuna hizi button ziko chini hapa ya account. Kuna bidhaa, kuna uza bidhaa, kuna ripoti ya mauzo, kuna matumizi, kuna wateja. So utabonyeza bidhaa either hapa au hii iliyoko juu hapa. Utafunguka ukurasa kwa ajili ya bidhaa, utaona kuna zero, hakuna bidhaa yote ambayo imesajiliwa. Utabonyeza hiki kitufe kimeandikwa ongeza hapa. Kitufe kimeandikwa ongeza, utaona imeandikwa option ya kwanza ni kuongeza bidhaa mpya. Utafunguka ukurasa kwa ajili ya kuongeza bidhaa mpya. Bidhaa zangu mimi ni za aina ya mavazi, kwa nitasajili majina ya bidhaa zangu kwa kwanza kusajili, kuongeza jina la bidhaa ambalo nitaweka jeans. Jeans ninanunua shilingi 15,000 naiuza shilingi 20,000. Utaweka hii bei ya kununulia na bei ya kuuzia ili mfumo uweze kukupigia mahesabu ya faida ambayo unaipata bila kuiambia system kwamba umenunua bidhaa kiasi gani na unaiuza bei kiasi gani. Haitoelewa hiyo bidhaa unatengeneza faida kiasi gani. Kwa ni miongoni mwa taarifa ambazo unazijaza kwenye kusajili bidhaa yako. Hapo utaweka idadi ya hizi jinsi unazo ngapi kwenye duka lako, ambalo utasema ninazo pisi 10 dukani. Unaweza ukaweka picha hapo ambayo sio lazima kuweka. Nita submit. Bidhaa ya kwanza tayari ninaambia jeans is created successful, nimeshatengeneza. Nitabonyeza kitufe cha kwanza kinasema tengeneza bidhaa nyingine. Nitarudi hapa. Nitaweka bidhaa ya pili ile nimesajili jeans. Nitasema ya sasa hivi ni raba. Raba nainunua shilingi 30,000 naiuza shilingi 45,000. Yes, idadi raba ninazo ngapi? Ninazo 15. Nita submit. Bidhaa ya pili tayari nimeshaisajili, nitatengeneza bidhaa nyingine. Nitakuja hii shati. Shati ninanunua shilingi 18,000, nauza shilingi 25,000. Idadi ya mashati nilionayo 20 kwenye duka langu. Nita submit. Tumalize bidhaa ya mwisho, nitasajili moka. Moka nainunua shilingi 70,000, ninaiuza shilingi 90,000. Idadi ya moka nilizonazo dukani kwangu 5. Nita submit. Nishatengeneza bidhaa hizo kama 4. Sasa hivi nitabonyeza kitufe cha chini kinasema ona bidhaa zote. Nitabonyeza hiyo ona bidhaa zote, utafunguka hapa. Sasa hivi utaona kuna bidhaa hizi ambazo nimeshazisajili na idadi zinaonekana hapo. Kuna jinsi zipo 10, kuna raba zipo 15, kuna shati zipo 20, kuna moka zipo 5. Ni rahisi kama hivyo, tayari umeshaandaa bidhaa zako na sasa hivi uko tayari kwa ajili ya kufanya mauzo. Kwa naomba tukutane kwenye video inayofuata inayoelekeza jinsi ya kufanya mauzo kwenye mfumo wa Levanda POS.